Klabu ya Young Africa imetangaza rasmi kumpa thank you Yannick Litombo Bangala, mchezaji bora katika msimu wa 2021 2022. Yannick Bangala ambaye alikuwa na mgogoro na klabu ya Young Africa wamefikia makubaliano na klabu ya Azam FC, ambapo Young Africa taarifa inasema tumefikia makubaliano ya kuuziana mchezaji kati ya klabu ya Young Africa na Azam FC, mchezaji Yannick Litombo Bangala, nao wamemtakia kila heri huko aendako. Huyu anakuwa ni mchezaji wa pili kutoka Young Africa baada ya Feisal Salum Abdallah kuuzwa kwenda Azam. Dili la Yannick Litombo Bangala ni si chini ya milioni 100, maana alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Young Africa. Hivyo basi Young Africa wamemuuza rasmi Yannick Litombo Bangala kwenda Azam FC, na hivyo basi kuelekea msimu ujao 2023 2024 hatakuwepo kwenye squad rasmi ya Young Africa ikiwa amepewa thank you. Lakini pia ikiwa zimesalia siku 2 kabla ya dirisha kubwa la CAF kufungwa, Azam wameamua kufanya haraka ili kuweza kuwahi usajili wa Yannick Litombo Bangala katika wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Azam wanazidi kujiimarisha zaidi kuhakikisha wanakuwa na wachezaji wakubwa wenye uzoefu na michuano ya kimataifa ili wakafanye makubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni yako wewe kama mwanamichezo, mwanachama wa klabu ya Young Africa, mpenzi na mtazamaji wa Tanfootball, lakini pia mwananchi kwa ujumla kuhusu usajili wa Azam FC kwa Yannick Litombo?